Kuwekeza hapa katika ujenzi. Kwanza nilipata barua ofisini, lakini pili walikuja wale wadau wa Premium Project pamoja na kakangu Musa ambaye ni mdau mkubwa wa basketball. Tukashauriana na kakangu Zungu kama mbunge wa jimbo hili la Ilala juu ya uwekezaji huu upoje. Swali la kwanza aliloniuliza, je, kutakuwa na kiingilio au bure? Bahati nzuri nikampa majibu kwamba ni bure. Akasema kama ni bure, hiyo fursa ichangamkie haraka sana. Tunawashukuru sana Premium Project kwa niaba ya naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kakangu Zungu anawapenda sana, lakini vile vile naye ni mdau mkubwa sana wa michezo. Lakini la pili ni washukuru kwa uwekezaji mliofanya kwa jambo kubwa la kuibua vipaji vya vijana wetu. Kama mnavyocheki, michezo ni fursa, michezo ni ajira, lakini vile vile michezo ina afya ndani yake. Lakini ndugu zangu wa Premium, nilipata bahati, nilialikwa nadhani kama miezi mitatu maeneo pale karibuni na ubalozi wa Marekani. Nikaenda usiku nikaangalia namna ya mchezo huu wanavyocheza. Bahati mbaya mimi umenishinda. Kile kitendo cha kuruka naona kama vile utumbo unataka kutoka. Kwa hiyo kabisa sasa nihame huko nihamie kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo nikakuta makundi ya vijana mbalimbali wapo pale. Lakini kilichonifurahisha zaidi, wanasaidiana hadi mahitaji yale ya kawaida. Mheshimiwa Rais wa Baraza la Michezo pamoja na mwakilishi, kwa kweli tunatakiwa tuwasapoti sana vijana hao. Wapo vijana ambao walishindwa kusoma kutokana na familia zao ziko chini, lakini wameweza kusaidiana wenyewe. Lakini vile vile mchezo huu sasa hivi unaitangaza nchi yetu, na tunamwona mdau mkubwa wa michezo Kakangu Musa anasafiri na timu nje ya nchi, lakini anawaleta wageni mbalimbali hapa. Maana yake anaendana na slogan ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifungua nchi. Kwa hiyo niwapongezeni sana na tuendelee sana na moyo huo huo. Na mwakilishi wa baraza, nilikuwa na ombi maalum. Tunaona sapoti kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alivyoifanya kwenye mpira huu wa miguu. Na leo unaona timu zetu za Simba na Yanga na timu nyingine soka limepanda kutokana na uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameutoa. Sasa ifikie mahala tusiwaachie tu Premium peke yake. Sasa tujivishe joho la sisi kuisaidia hii basketball nayo iweze kukua. Natumaini kabisa wizara ile ina waziri mweledi, ina naibu mweledi, tuweze kuwasaidia ili mradi tuweze kukuza vipaji wa vijana wetu. Lakini kwa ndugu zangu wa Premium tunawashukuru tena kwa sababu kwenye michezo hii inaibua vipaji na inaleta furaha kwa wananchi wetu. Leo tunaona ukisikia Yanga inacheza, macho na masikio yote unaangalia Aziz Ki yupo pale katikati. Lakini ukiangalia historia yake ni kwamba alitokea kwenye viwanja vya mipira hivi ambapo watu walijitolea kujenga. Lakini ukimwangalia ndugu yangu Chama vile vile alitokea kwenye viwanja hivyo ambavyo walivyojitolea watu kujenga. Kwa hiyo jambo mlolifanya hili ni kubwa sana, Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Wapo ambao watatokea hapa, wengine watakuwa madaktari, watakuwa na fani mbalimbali, lakini ataangalia kipaji chake kilitokea wapi? Kilitokea kwa ndugu zetu hapa wa Premium. Na mwalimu mkuu, nikushukuru sana. Hukuwa na urasimu pale tulipopata barua na nilipokupigia simu ukasema mkuu, haya ni maelekezo, nitawaruhusu kiwanja hichi wakijenge. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na dadangu Amana pamoja na project nyingi. Sasa hili ni ombi la meya, tumalizieni na hapa, na Mwenyezi Mungu atawabarikini sana. Sasa kama unavyojua meya na mambo mengi, sasa usipolitimiza hili tutachukua ile maamuzi ya kiserikali, kwa sababu tutajua wewe unataka kumhujumu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo amesema amelichukua na kwenda kulifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, tunawashukuru sana, hatuna cha kuwalipa.
Mimi naitwa Mwenze Kabinda, ni katibu mkuu shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania, na niko hapa namwakilisha kiongozi wangu, rais wa shirikisho la mpira wa kikapu ambaye ametuma salamu kutokea Dodoma kuhusu shughuli hii muhimu kwa fursa za mpira wa kikapu nchini. Tuna historia ndefu kidogo na Premier Projects kuanzia 2020, 2021. Kuanzia wakati huo hii project ilipokuwa inatarajiwa kwenda, ilikuwa chini ya mheshimiwa kipindi hicho mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo.
Iende wilaya Temeke, tukatafuta wilaya Ilala na hatimaye ikaenda wilaya Kigamboni, na leo hii imerudi tena wilaya Ilala. Hii ni fursa kubwa kwa wadau wote wa mpira wa kikapu nchini. Na pia ni pongezi na shukurani kwa Premier Projects kwa moyo wao waliouonyesha katika kuwekeza katika mpira wa kikapu, na hii ni project yao ya pili katika project nyingine kama walivyosema hapo awali zinazoendelea hapa nchini, zitafanyika maeneo mengine, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa hii project kuletwa hapa shule ya Zanaki, kwa kifupi tu mimi mwenyewe nimekulia hapa Zanaki. Nimejifunza nikiwa kama hawa watoto, niko darasa la kwanza, lakini soma bunge. Kupitia hii project kuletwa hapa eneo ambalo lina fursa za kutoa nafasi kwa watoto, kiwango cha mpira wa kikapu kwa cha hawa watoto sisi tunakiita mini basketball. Ni basketball ya watoto walio chini ya miaka 14 ambao ndio age muhimu katika kuhakikisha mtoto anaujua mchezo na utamsaidia mbeleni, kipaji kinajengeka katika umri wa hao. Kwa Premier Projects kuwekeza katika eneo hili la shule ya Zanaki kwa ndugu yangu rafiki yangu Mwalimu Adolf, mwalimu mkuu shule ya Zanaki, ni fursa kubwa kwa wananchi wote Tanzania, hasa kupitia shirikisho la mpira wa kikapu. Tumeshirikiana Premier Projects kupokea hii donation ya sakafu, uwekezaji, uendelezaji wa miundombinu ambayo inatia faraja kwa wadau wengine kujitokeza na kuona kwamba hii ni fursa muhimu katika hatua ya mwanzo na za awali katika kukuza mchezo. Sio mpira wa kikapu peke yake, michezo mingi sana. Michezo inaingiliana. Hata ukiona vilabu vikubwa vya football Ulaya, wachezaji wanafundishwa footwork kupitia basketball. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya nafasi ambayo Premier Projects wameonyesha imani yao katika mpira wa kikapu, na sisi Tanzania shirikisho la mpira wa kikapu kwa kuwakilisha mikoa yote 26 bara na visiwani, tunapenda kutoa shukurani za dhati mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam. Tunasema asante.
Moja kwa moja nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Premier Project. Hii si project ya kwanza, hii ni project ya pili. Project ya kwanza imefanyika pale Machava ambayo ina ubora mkubwa sana. Vimejengwa viwanja, kiwanja cha kuchezea basketball, alafu pia pembeni kuna gym, pembeni kuna mabafu. Wanamichezo, vijana, watoto wa maeneo ya Machava ambapo kuna shule nyingi maeneo yale wanafundishwa pale, kuna walimu ambao wanafundisha basketball. Uwekezaji huu wa Premier Project pale Machava na hapa Zanaki ni mojawapo ya njia ya ukuaji wa mchezo wetu wa kikapu Dar es Salaam. Zanaki tunaitumia kama center. Sisi Basketball Dar es Salaam tunaitumia hii kama center ya kuendesha mafunzo ya mchezo wetu wa basketball kila mara. Kwa shule zilizopo jirani na Zanaki zitanufaika na uwekezaji huu ambao umefanyika na tunauzindua siku ya leo. Shukrani zangu pia ziende kwa Zanaki, mwalimu mkuu, kuruhusu project hii ifanyike hapa katika kiwanja hichi, ambapo kiwanja hichi kina historia. Hata mwakilishi wa Baraza la Michezo Madam Amecheza hapa miaka 30 iliyopita. Mkurugenzi Sami, tunakushukuru sana kwa moyo wako. Ukuangalia michezo mingine. Kuna michezo mingine hususan mchezo wa football ni mchezo ambao unapendwa na wengi sana. Lakini ukwenda kwenye football ukaja kwenye mchezo wetu wa basketball. Lakini pia wewe ni basketballer. Hii project hii ya pili, kuna project zingine zitaendelea. Premier Project wanaendelea kujenga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na watakwenda kwenye mikoa mingine. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba wawekezaji wengine wajitokeze kuwekeza kwenye mchezo wetu wa basketball. Asanteni.
Wawekezaji ambao ni Premier Project, Mr. Sami, Amanda, wafanyakazi wa Premier Project, walimu na wanafunzi, mabibi na mabwana, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwashukuru sana Premier Project kwa kuweza kukarabati uwanja huu. Wanafanya jambo hili kwa mara ya pili, wamefanya kule Kigamboni kama alivyozungumza, ni uwanja mzuri sana. Kwa hiyo katika mkoa wako au katika jiji lako wametengeneza viwanja viwili, lakini kwa maana ya taifa, kwa maana ya mwakilishi kutoka BMT, wana mpango wa kujenga uwanja mwingine kule Dodoma, lakini na sehemu zingine za nchi. Watu wanapofadhili ama wanapowekeza kwenye michezo, wanawekeza kwenye maisha, wanawekeza kwenye afya, lakini wanawekeza kwenye uchumi, kwa sababu sina haja ya kurudia umuhimu wa kufanya michezo sasa hivi. Tumeona jinsi gani watu wanapopata changamoto za kiafya kwa kutofanya mazoezi. Kwa hiyo uwanja huu utatumika kwa vijana wetu ambao wanataka kuwa wachezaji basketball wakubwa, lakini na wale ambao walicheza zamani kama alivyosema aliyesoma historia, lakini na mtu yote ambaye anataka kucheza mchezo wa basketball. Mchezo wa basketball pengine haujapewa kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Premier Project kuona kwamba wameamua kuwekeza katika eneo hili. Tungeomba wadau wengine wa michezo waweze kuwekeza kwenye michezo, hawatajutia. Baada ya kusema haya machache, nashukuru sana, asante sana.